Sisa vipi?
Safi, mambo?
Poa mzima.
Niko poa.
Mbona umesimama maeneo ya makaburini afu peke yako afu uko na pikipiki mtoto wa kike?
Acha tu kakangu. Kuna bodaboda nilimsimamisha hapa na shangaa ghafla tu karuka akakimbia kaniachia na pikipiki yake.
Sasa huyo bodaboda anakuachiaje pikipiki mtoto wa kike? Sikia sisa yangu. Hapa sio pazuri hata kidogo, sometime kuna mizimu mizimu haya ukikutokea mzimu hapa.
Wewe hebu acha kunitisha. Kuna makaburi hapo?
Eh. Basi wewe endelea kumsubiri, mimi na timu kadhaa.
Samahani kakangu. Mwezi unavyoona hapa nilikuwa naelekea Kimara. Alafu kama unavyojua saizi muda ushaenda, ndio maana nilichukua bodaboda nisiende kuhangaika na usafiri daladala, muda ushaenda. Kwa hiyo kama vipi mimi naomba unistiri tu hadi asubuhi nijiegeshe. Asubuhi na mapema mimi naondoka, maana kama unavyoona bodaboda ndo kashanitelekeza na sidhani kama nitapata tena usafiri mwingine sasa hivi.
Usinitegetege. Kama utalala kwangu tunageukia huku na mimi huku fresh.
Yaani sio kugeukia tu. Mimi leo ukiniambia nilale chini au lale kitandani sina shida, kikubwa silali nje.
Na tuangulia twende. Sasa pikipiki lake atalikuta hapa hapa atakoma. Sema sisa yangu umebarikiwa. Una kishundu shunduli. Kuna watu umebarikiwa. Unaonaje ukiwa demu wangu?
Hapana, acha hizo bwana.
Ah, wewe usinikatae kama hivyo. Mimi mtamu. Sister, amka basi tuombe.
Wewe utaniombea tu bwana.
Sasa wewe mtu umepumzika hapa, tuombe yani tumpe Mungu muda, tumpe Mungu muda ili aweze kukusaidia kesho uwe na safari njema.
Jamani, kwani kuomba nako sasa hivi unalazimishwa? Kuomba si hiari ya mtu. Wewe niombee tu baba. Ukiniombea wewe, maombi yanafika kwa wote.
Sasa si mimi naomba ili tusingiwe na roho ya tamaa. Mimi nalala huku, wewe unalala huko.
Roho ya tamaa upi wakati mimi niko na nguo zangu hapa?
Haya, ngoja niombe, nikajua tuunganishe maombi yawe na nguvu. Ngoja niombe mwenyewe. Jifunike shuka mimi hapa hamna.
Unataka tujifunike wote? Usikii baridi?
Hamna.
Kasongo yeye Mombali nanga.
This man. Allah. Allah. Allah.
Shh. Shh. Shindwa!